Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Uongozi wa Wasafi FM umesikitishwa na kitendo cha Diva the Boss ambaye ni mfanyakazi wao ambaye anafanya katika kipindi cha Lavidavi na ndiyo hosti anayehosti hichi kipindi cha usiku. Na hosti huyu ambaye ni Diva the Boss ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram posti ambayo imewashtusha watu wengi ikiwemo uongozi wa Wasafi FM pamoja na mashabiki wanaofuatilia kipindi hiki cha Lavidavi, na aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao ujumbe huu aliudedicate kwa mashabiki zake na hata wale wote wanaofuatilia kipindi hiki wakati wa usiku, ambacho ni kipindi ambacho pendwa cha watu wengi wanaweza kukifuatilia kwa namna moja au nyingine ili kupata maushauri na mambo kadhaa kulingana na mambo ya mahusiano, maana hichi kipindi ana hosti mambo yanayohusiana na ndoa na mahusiano kwa ujumla. Na hata baadaye kuwashukuru timu ya Wasafi FM kwa ujumla kwa sababu amekiri kwamba amefanya kazi chini ya uongozi huu kwa takriban miaka 4, na miaka hiyo 4 amekuwa akihosti katika kipindi hichi yeye peke yake, na ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa katika kipindi hiki cha Malavidavi. Hata bosi wake aliweza kupata komenti hii au script hii aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuwatagi watu wengi ambao wamemfanya aweze kuvunja mkataba na kipindi hichi au uongozi huu wa Wasafi FM, kwa sababu amekiri kwamba kumetokea sintofahamu nyingi na malalamiko haya ameweza kuyafikisha kwa bosi wake. Licha ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kukanusha au kupotezea malalamishi ya mfanyakazi wake kulingana na ugumu ambao ameupata katika kazi hii ya kuhosti kipindi cha usiku, ambacho kipindi hiki kinafuatiliwa na watu wengi. Na Diva the Boss amesema kwamba kipindi hiki ni moja kati ya vitu vyake ambavyo anavipenda, ndio maana hata ameweza kuvumilia ndani ya miaka 4 licha ya changamoto ambazo zimeweza kutokea ndani ya karia yake. Na changamoto hizo ameweza kusema kuna watu wanajaribu kumchafulia jina lake na kudai kwamba mwanadada huyu ambaye ni Diva the Boss ana mahusiano ya siri ambayo mahusiano haya yataenda kuvunja ndoa ya mwanadada Zuchu. Dondosha komenti yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe katika chaneli hii.